Hey everybody, I hope nyote mko okay, nyote wazima wa afya. Welcome back again to my channel. Today just nataka kuwaonesha jinsi nilivyofanya shopping mimi na familia yangu, na nimetamani kupika dina na nimenunua vitu kidogo vya kutupeleka kwa wiki moja. Na leo tunataka kufanya sembe, kwa hiyo nimeona kwa nini nisirekodi ku up to date my account na for new video na guys, so nitawaonesha jinsi nitavyofanya sembe langu na vitoweo vyangu. Na hii hapa na saladini wangu, mshamtia kitunguu saumu, tangawizi, korianda, shamchapuza na natia spices. Spices nilizokuwa nazo ndo nazotumia. Nina ile ya kuku, nina pilipili kavu nitatia, na chumvi na maji na ndimu, na ndimu nilokuwa nayo ni hii, sio fresh ya nitatia pia. Na samaki pia unatakiwa wachapuze, sio kitunguu saumu tu. Pia na frampeni yangu nitatia mafuta na another frying ambayo nitapikia cabbage. Nataka kufanya savoy cabbage today, na nitafanya na maharagwe pia, nitafanya na ndo hizi saladini nazichoma sasa hivi. Nitafanya na maini pamoja na kachumbari na mbavu za mbuzi. So nitachoma saladini wangu wote, na hapa nimetia samli kwenye frampeni yangu. Nitatia carrot mapande mapande, nitavifry pamoja na pilipili boga la manjano and la red, pia pilipili boga. Ni guys, ndo napika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huku nitageuza samaki, huku nitapika cabbage, huku nitapika maharagwe. Ndo time za dina zinakaribia. Na pia na mchanganyiko wangu wa cabbage nimenunua Tesco, nimepata kwenye reduced. Ni mchanganyiko tu wa cabbage na carrot, kitunguu maji, na pia nimenunua jingine la kuongezea kwa sababu kwenye mfuko hamna cabbage jingi. Kwa hiyo nimenunua jingine Savoy cabbage. Nitalikata cabbage langu kama unavyoniona, na huku nimeweka moto mdogo mdogo kwenye vijitabu vyangu viive kidogo. Hili hali hutakiwi kulipika sana, lakini ndo nimetaka kuongeza vijitebo vya carrot na pilipili boga kwa sababu mle kwenye mfuko hamna pilipili boga, na mimi napenda kibichi langu nilite pilipili boga. Kwa hiyo nitalikata kibichi langu, nitatumia upande mmoja tu leo, na nitatia na maji, nitatia pamoja, nitatia na chumvi na spice kidogo, na maji nitayotumia hapa ni ya chicken maji. Pia nitatia na tungule ya puree tu tomato. Nitavikaanga kidogo kidogo. Hey, guys, kupika samaki sio maskhara. Jiko langu lote limejaa mafuta, nimeungua kuanzia shingo mpaka mikono, saladini wanaruka. Nitaendelea kutia mchanganyiko wangu wa cabbage nilionunua Tesco, nitaendelea kutia na kuweka moto mdogo mdogo liive. Hutakiwi kulipika sana, dakika 15 mpaka 18 mpaka 20 leo lishaiva cabbage lako. Na huku nitaendelea kutoa visaladini vyangu viloniunguza, bora hata nikuvipika kwenye fryer. Bora nikulipika kwenye fryer kuliko kulipika kwenye tray, nimeungua. Sawa, nitaendelea kulipika cabbage kama unavyoniona, nitalifunika na nimeweka moto namba 2. Na samaki wangu hawa hapa, nishamaliza kuwapika wote, nitawatoa kwenye Sahani ambayo ilikuwa inajichuja mafuta, na huyu namjaribu kumwonja mtamu kakolea spice. Hawa ni samaki wangu na kabichi langu tayari. Nitaletea kwenye bakuli kama unavyoliona linanukia pilipili boga. Napenda nikipika cabbage nitumie samli kuliko kutumia mafuta, na ile samli pia inaleta taste nzuri. So hapa nina sufuria langu la pressure cooker, nitatia mfuko wangu mmoja wa maharagwe na nitaenda kupika maharagwe yangu kwa dakika kama 45, na maharagwe yangu yameiva. Hapa nitatia maji, kitunguu maji, kitunguu saumu na tungule moja kubwa fresh. Nitavitia kwenye maharagwe yangu, nitayapika kwa dakika 5 na nitatia na curry spice, hot spice. Nimeyatoa kwenye pressure cooker, nimeyatia kwenye frying pan, na sasa hivi nataka kuyaunga nazi maharagwe yangu na vijiko vyangu vitatu vya vikubwa vya nazi. Nitatia na maji ya moto nazi yangu ipate kuyayuka yote. Pia nitatia kwenye maharagwe yangu zile tungule zangu pamoja na vitunguu maji vyote vishawiva kwa dakika 5. Sasa hivi natia nazi au natia tui, na huku nitaendelea kupika upishi mwingine. Hapa nina frampeni yangu ndogo, nimetia mafuta ya vitunguu nilokaangia. Nataka kufanya maini yangu na pilipili boga, half pilipili boga nitalikaanga, half pilipili boga langu nitatia na tungule puree na nitatia na tungule fresh pia. Nitapika kidogo kwa kama kuvikaanga, na testi yake pia ukivikaanga pilipili boga la rangi kijani. So nitaendelea kuvikoroga kama unavyoona hapa. Nakatia tungule yangu fresh, nitaacha kidogo iive tungule yangu fresh. Jaribu kupeleka mbele kidogo kwa sababu video ukirekodi vitu vyote vinakuwa refu, kwa hiyo na keep time ya. Nitatia na maji, nitatia na chumvi, nitatia na spice nilizokuwa nazo za chicken, nitatia spice chicken au ya hot curry spice inapatikana Tesco, pia nitatia. Tungule zangu zikisha kuiva hapa kama unavyoziona, zinataka kama zinajaribu kukauka mafuta. Mafirigisi yangu nayo nilinunua ndani ya Ramadhani na niliyatia spice kabisa, niliyakosha nikatia kwenye freezer. Kwa hiyo leo nimeamua tu kutoa mfuko mmoja ambao tayari nishachapuza na spice, ila nitaongeza kidogo spice. Na maharagwe yangu yako pembeni. So nitachukua mchanganyiko wangu nitatia kwenye pressure cooker, nitaya steaming maini yangu kwa dakika 5 kama ninavyofanya kupika vegetable. Dakika 5 tu nitatia chumvi kidogo, sitotia kitu kingine chochote. Baadaye nitakuja kutia ndimu na maini yangu tayari dakika 5. Maini yangu ya kupaka tayari. Naendelea sasa hivi kupika upishi mwingine, na haya ndio unavyoyaona yananukia mazuri. Maharagwe yangu yashakauka tayari. Hapa ninachokuwa nacho sasa hivi nataka kupika ni mbavu za mbuzi. Mbavu zangu nimeshazikosha, nishazikausha, na hichi kijani unachokiona hapa ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu, tangawizi, korianda. Kawaida napenda kusaga kitunguu saumu, tangawizi, korianda, pilipili manga, mda uzile na kuwa nasaga kwa pamoja natia kwenye friji. Kwa hiyo ndo maana sijawaonyesha. Pia nina mafuta vijiko kama vitatu. Nina maji nimeshaitwanga twanga, nina chicken masala.
Nitatia kwenye mafuta yangu. Unaweza kutumia mafuta yoyote tu kama vegetable au mafuta ya sunflower. Na spice yangu ya pilau pia nitatia gram curry na nitatia kidogo, nitatia na bizari kidogo kwenye mafuta yangu. Haya mafuta ndo nitakuja kutia kwenye mbavu zangu. Mbavu zangu hizi hapa. Sasa time ya kutia mchanganyiko wangu wa mafuta, lakini kwanza natia pilipili manga na pilipili ya za mapande kavu pia nitatia. Nitatia na kijiko kimoja cha kitunguu saumu na nitatia kijiko kimoja cha yogurt na nitatia mafuta yangu niliyochanganya na spice. Nitatia yote na kuchanganya mbavu zangu zikolee spice. Kisha nitaziweka kwenye friji kama dakika 10 mpaka 15. Alafu nitazitoa, nitazitia kwenye pressure na cooker. Nitazipika kwa dakika kama 10 kwa sababu zipate kuiva mbio mbio. Nitazipika kisha kwa dakika 10. No, nitazipika kwa dakika 5, sorry. Nitazipika kwa dakika 5 na tayari ni kama unavyoziona dakika 5 nitazichoma sasa kwenye kuka. Nimeshazichoma kwa dakika 5 nyingine, na sasa hivi kwenye nilivyozipika kwenye rice pressure cooker yalitoka zile nyama zilitoka supu. Ile supu usimwage. Ukisha kuzichoma zinakuwa kavu, zimwagie supu yako mbavu zako, nyama yako, zimwagie ile supu au yale mafuta yaliyotoka kwenye nyama. Endelea kuzi. Hizo ndo mbavu zangu guys, zinavutia, zinanukia, zimetoka vizuri, na sasa hivi nazitia kwenye sahani kwa kutayarishwa kuliwa. Inanukia guys. So mbavu zangu ndo hizi hapa, na sasa hivi nitaendelea kufanya kitu kingine, nitafanya kachumbari. Na hapa nina tungule moja, kitunguu maji nimekisha kikata na nina tango. Vitu ninavyokuwa navyo ndo nitavyofanyia salad, sina vitu vingi, so nitavichanganya mchanganyiko wangu, alafu nitatia na chumvi pia nitatia nikishakumaliza kuvichanganya nitatia na ndimu yangu kipande kidogo nitatia pia, na izidi kuchapuka kachumbari yangu kama unavyoniona. Nilobakisha kupika ugali. Ugali. Time ya kupika ugali na kwenda kula. So nimepika cabbage, nimepika saladini, kachumbari, mbavu za mbuzi na Kitu gani? Maharagwe. Hapa sasa ni naendelea kusonga ugali wangu, na nilichemsha maji yangu mpaka amechemka chemka, amekuwa ya moto. Nikaanza kutia kikombe changu kimoja cha unga sembe. Kwa mujibu wa sembe langu nimetumia vikombe viwili vya unga wa sembe, na maji nimechemsha kwenye sufuria na mengine nimeweka kwenye kettle. Kwa hiyo nilikuwa nasonga, kama maji hayajatosha nachukua ya kwenye kettle naongeza kwenye sembe langu, nasonga kidogo kidogo. Haya, sasa hivi sembe langu tayari na tuko ukumbini hapa na maharagwe na viwinsi vyangu vya jana na sembe langu limoto, saladini, samaki na maini yangu, kachumbari pamoja na mbavu zangu. Tutakula dina mimi na familia yangu. Hii ndio dina yetu kwa leo, alhamdulillah. Nashukuru na Mwenyezi Mungu aliokuwa wengine hawajapata chakula ajalie wapate, na sisi leo ndo tunakula sembe. Mimi hasa hamu yangu leo ilikuwa ni saladini na sembe, lakini wenzangu wao wametamani maharagwe na makebichi. Mimi leo hawa saladini, nafikiri nitakula peke yangu saladini, hakuna mtu anapenda saladini humu ndani. So nitaendelea kuwaonesha jinsi tunavyokula na salad. Huyu bwana hatulii. Nini unataka Lama? Unataka nini? Unataka maini utakula? Lama anataka sembe. Okay, atachezea tu hata hali. Nimeshamaliza kukula, nimeenjoy chakula changu mimi na mume wangu na watoto wangu.
Utawala wa mama anataka haki bin haki, taratibu. Mimi nakwambia Simba watashuka daraja taratibu, kwa sababu mambo ya feki feki.
Don't forget to subscribe my channel and like and share.
Huu ni utawala wa mama.
Give me thumbs up
Julai 3 mnaumana pale, Mnaumana pale kwa Mkapa.
and tell me what do you think about my food, my Africa food, and my come say bye.
Kuumana tunaenda kuumamanu na kutoboa kucheza mechi tulikwenda pale. Au sio bwana? Wewe uliwaona? Walikuja? Walikuja, walionekana ngapi?
Bye.
Tulikuwa tushaondoka.
Bye bye.
Tulikuwa tushaondoka zetu.
Thank you for watching.
Bado hawakuonekana, tukaondoka zetu kabla kurudi mkaja mkacheza.
Bye. Say bye for her.
Muda uliopangwa kikanuni na kisheria ilikuwa ni saa 11 na sisi saa 10 tulikuwa tuko pale mpaka saa 11 na hawapo.
Bye bye. Mwah. No more.
Na sheria inasema sasa ikishapita nusu saa tunaenda mambo yetu Shangaa huyu ananyoa vizuri.
No more.
Sisi hatukuwaona. Tulikuwa tushauri tushauri mpaka njiani.
Jamani, mchukueni huyo, mchukueni huyu babu, mchukueni huyu, mchukueni huyu babu, mchukueni huyu babu.
Kuna ile hali ya kusema kwamba Baba Levo anafaa kuwa msemaji wa Yanga. Ulishawahi kusema hivyo na unatamani kusema hivyo. Unahisi kapu yako wewe inaweza ikampitia Haji Manara?